Maneno ya Mungu pamoja. Na tunapojiandaa kwenda kulisikiliza neno la Mungu tena asubuhi au siku hii ya leo, hebu tumshukuru Mungu alafu moja kwa moja tuingie katika neno la Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninalibariki na kulitukuza jina lako jema, kwa sababu Mungu wewe ni mwema, kwa sababu Mungu wewe ni mwaminifu. Asante tena kwa ajili ya siku nyingine mpya ambayo umeifanya kwa ajili yetu. Mungu, tunaifurahia na kuishangilia. Nasi tunajua sawasawa na neno lako, hakika wema wako na fadhili zako zitatufuata tena siku hii ya leo, nasi tutadumu kukaa katika uwepo wako daima. Mungu, tunataka tuingie sasa katika neno lako ili tuweze kujifunza na tuweze kutafakari neno lako pamoja na watoto wako wa thamani. Ninaomba e Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwanza ukanipe usemi wa kusema kile kinipasacho kusema na niseme vile nipaswavyo kusema. Mungu, kanipake mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma hii ya saa hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na pia Mungu, ninaomba kwa ajili ya wasikilizaji wangu, ukawape sikio la kusikia. Mungu, ukawape moyo wa kuelewa na kupambanua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kipekee Mungu, ninaomba pia kwa ajili ya wasikilizaji wangu na wote ambao hili neno litafika kwao, sio kwamba tu wakasikie neno e Bwana, lakini pia wakahudumiwe kipekee na nguvu zako na uwepo wako. Neno lako linasema kwamba watu walikusanyika ili kumsikiliza Yesu na kuponywa magonjwa yao. Leo tena Mungu, waje wakalisikilize neno lako na wakaponywe magonjwa yao, maana wewe unalituma neno lako na unawaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Libarikiwe jina lako e Bwana, kwa sababu kuna hatua nyingine unaenda kutusogeza siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu, natangulia kurudisha sifa, heshima na utukufu kwako, maana yote haya yanatendwa na wewe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kama Yesu katika huduma yake alivyosema, zile kazi anazozitenda sio yeye anazitenda, bali wewe ndiye unayezitenda ndani yake na kupitia yeye. Kadhalika ikawe hivyo tena siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu, asante kwa ajili ya wagonjwa ambao watakwenda kupona. Asante kwa ajili ya wafungwa watakao kwenda kufunguliwa. Asante kwa sababu ya watu ambao watatokwa na nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Libarikiwe jina lako, uweza wako ukawepo ili kuponya na kufungua katika jina la Yesu aliye hai, na mtu mmoja aseme amen. Mtu wa Mungu wa thamani, leo ni sehemu yetu ya 8 au ni siku yetu ya 8 au ni mfululizo wetu wa 8 wa somo lenye kichwa kumtafuta Mungu au kuutafuta uso wa Mungu kwa muktadha wa Agano Jipya la Neema. Kumbuka, tunapozungumza kwa habari ya kumtafuta Mungu au tunapozungumza kwa habari ya kuutafuta uso wa Mungu, tunazungumza habari za kutafuta Mungu akajidhihirishe katikati yetu. Tunachotamani ni kuona Mungu anajidhihirisha katika maisha yetu. Mungu anajidhihirisha miongoni mwetu kwa nguvu zake, kwa uweza wake, kwa utukufu wake na kwa uwepo wake katika jina la Yesu. Tunapoenda leo naamini tunaenda kumaliza huu mfululizo. Tunapoingia katika shule ya leo, hebu naomba ufungue kwenye kitabu kile cha Daniel sura ya 9 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Daniel sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Anasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Wakati Daniel anasoma haya maneno Kutoka kwenye kitabu cha nabii Yeremia. Daniel na watu wake au taifa lake la Wayahudi walikuwa wako utumwani Babeli. Na wakiwa kule utumwani Babeli, kabla hawajaenda utumwani, Mungu alishazungumza nao na akarudia tena kuzungumza nao wakiwa utumwani kwamba Yerusalem itakuwa ukiwa, haikaliwi na watu kwa miaka 70. Daniel aliposoma maneno haya ya Mungu kwenye kitabu cha Yeremia, akapiga hesabu, akaulizia, akakuta kuwa tayari wamekaa utumwani miaka 72. Ahadi ya Mungu ilikuwa ni miaka 70. Wapo utumwani sasa ni mwaka wa 72. Palikuwa hapana ulinganifu kabisa kati ya kile ambacho neno na ahadi za Mungu zinasema na kile ambacho walikuwa na ki-experience maishani mwao. Daniel hakukimbilia kusema Mungu ni mwongo. Daniel alijua kwamba hii ahadi ya Mungu lazima iwekewe madai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mstari wa 3, baada ya Daniel kujua hili, anasema nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Kwa hiyo Daniel akasema hapana, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mtu hata ajute. Ndivyo litakavyokuwa neno litokalo kinywani mwa Mungu, halitaenda na kurudi bure, bali litafanikiwa katika lile ambalo amelituma na litatimiza mapenzi ya Mungu. Neno moja hili nimeliapa kwa Daudi mtumishi wangu, sitamwambia uongo, sitabadili neno lililotoka kinywani mwangu, wala kulihalifu agano langu. Daniel alijua kwamba Mungu ni wa kuaminiwa, Mungu ni wa kutegemewa. Kama amesema ndivyo itakavyokuwa. Alipoona wakati umepita na ni tofauti, kila anachokisoma na kila anacho experience ni tofauti, Biblia inasema kwamba akamwelekezea Bwana Mungu uso wake, akawa akimtafuta Mungu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Na Daniel aliendelea kuomba hivyo mpaka jibu lilipoachiliwa. Moja ya vitu ambavyo vinatusukuma tumtafute Mungu, moja ya vitu ambavyo vinatusukuma tumtafute Mungu ni pale tunaposoma katika neno lake, alafu kile ambacho tunakiona katika maisha yetu ni tofauti na kile ambacho tunakisoma katika neno lake. Tunaposoma katika neno lake, sio kwamba Mungu ni mwongo. Hapana. Ukiangalia kwenye kitabu, nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 4. Warumi sura ile ya 4. Tasoma kuanzia mstari wa 17. Nafikiri mpaka mstari wa 20, 21, 22. Anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu, mwenye kuwahuisha wafu, ayatajae yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Kwa unaposoma maandiko, fahamu tabia ya Mungu ni kutaja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Anasema naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 19, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Kwa kilichosukuma Ibrahimu amwamini Mungu, hakuangalia hali ya mwili wake, hakuangalia hali ya tumbo la Sarai mke wake. Kulikuwa na a very credible explanation, kulikuwa na maelezo yanayoridhisha ya kwa nini Ibrahim asiwe na mtoto. Alikuwa ameshazeeka. Mke wake Sara naye alikuwa amezeeka kiasi kwamba Tumbo lake halina uwezo tena wa kushika mimba kwa sababu hana mayai tena anayeyapitisha. Lakini Ibrahim aliamua kuto kuangalia mazingira, akaangalia kile ambacho neno la Mungu linasema, ahadi ya Mungu inasema. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Tunaposoma katika neno la Mungu na tukakutana na ahadi ya Mungu, tuwe na uhakika kama alivyosema Mungu ndivyo itakavyokuwa. Sasa kama haijawa, inaweka madai kwetu sisi kumwamini, inaweka madai kwetu sisi kumtafuta, inaweka madai kwetu sisi kumtaka kwa njia ya maombi, kwa njia ya dua, na wakati mwingine kwa njia ya kufunga vile vile, ili kile alichokisema kiweze kutimia katika maisha yetu. Mstari wa 22 anasema, kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Tunaposoma katika neno la Mungu kwa habari ya ahadi za Mungu za kuwa pamoja na watu wake, tunaposoma katika neno la Mungu kwa habari ya udhihirisho wa nguvu zake na uweza wake, kama hatuoni kiwango hicho hicho cha nguvu zake na uweza wake, hiyo ni sababu ya kutosha ya kumtafuta, ya kumtaka kwa maombi, dua na pamoja na kufunga kile ambacho amekiahidi katika neno lake, kwa habari ya nguvu zake, kwa habari ya uwepo wake, kwa habari ya uweza wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, Yesu anasema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14, Yohana sura ya 14 na mstari wa 12. Yohana sura ya 14 na mstari wa 12 anasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu amezungumza wazi kwamba tukimwamini, kazi alizozifanya na sisi tutazifanya. Sasa tunamwamini, swali ni je, tunazifanya kazi alizozifanya, au tuna namna ya kuelezea kwa nini hatuzifanyi kazi kama ambazo Yesu alikuwa akizifanya? Alikuwa anaponya wagonjwa, alikuwa anafufua wafu, alikuwa anatakasa wakoma, alikuwa anafungua macho ya vipofu, alikuwa anazibua masikio ya viziwi, mabubu alikuwa anaongea, viwete walikuwa wanatembea, vilema walikuwa wananyanyuka. Yesu alikuwa anaponya watu. Alimponya mwanamke alikuwa na kansa, alikuwa na kansa ya kizazi kwa muda wa miaka 12. Yesu aliponya watu wenye magonjwa sugu ambao wamezaliwa na shida na wameishi nayo kwa miaka 38 na bado Yesu akawaponya. Yesu sasa tunaposoma habari za utendaji wake wa kazi, Biblia anasema tukimwamini alichokifanya na sisi tutakifanya. Je, tunafanya? Kama hatufanyi, tusitafute theolojia ya kuelezea kwa nini hatuzifanyi kazi za Yesu. Tukubali kwamba kuna mahali tumepungua, kuna mahali kitu hakijakaa sawa. Mungu si mwongo, haiwezekani ni tatizo la Mungu, kuna tatizo upande wetu. Twende mbele za Mungu tukamtafute, tukamtake kwa njia ya maombi, kwa njia ya dua, ikibidi pamoja na kufunga, ili tuone haya maneno ya Yesu yakiwa halisi katika maisha yetu, katika huduma zetu na katika makanisa na makusanyiko ya watu wa Mungu. Nisome tena mstari wa 12. Amin amin nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, namna kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Angalia Yesu alichosema. Anazungumza kwa habari ya kuzifanya kazi kama alizozifanya, alafu anazungumza kwa habari ya kufanya kazi kubwa kuliko zile alizozifanya. Tusipoona hilo, hiyo ni sababu ya kumtafuta Mungu. Hakuna kiwango cha kukaa vikao ambacho kitaachilia hii ahadi katika maisha ya kanisa. Ili hii ahadi iwe halisi katika kanisa, lazima kanisa lirudi magotini kumtafuta Mungu. Lazima kanisa limtake Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya dua, pamoja na kufunga. Hii sio vitu ya vikao, hii ni vitu vya kuketi barazani pa Bwana mpaka hili jambo likapate kuwa halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikuonyeshe tena Ahadi nyingine kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 16. Marko sura ya 16 na mstari wa 20. Anasema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwa hiyo kama wao walitoka wakahubiri kote kote na Bwana akatenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo, kama sisi hatuoni hayo, tuende tukamtafute Mungu, turudi mahali pa maombi tukamtafute Mungu, tukamtake Mungu kwa njia ya dua, kwa njia ya maombi pamoja na kufunga, ili tuweze kuona hili jambo likitimia katika maisha yetu, katika huduma zetu na katika kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie tena kitabu kile cha Luka sura ile ya 24, Luka 24 na mstari wa 49. Anasema, natazama namwaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kama hatujavikwa uweza utokao juu, tuliwahi kukimbia kabla hatujavikwa uweza. Baada ya kusikia wito, unatakiwa kutulia na Mungu mpaka uvikwe uweza utokao juu, ndipo utoke ukaufanye huo wito. Unaposikia kufanya biashara, usikimbie kwenda kufanya biashara, tulia na Mungu mpaka uvikwe uweza utokao juu, afu kafanye biashara, kadhalika kafanye kazi, kadhalika kasome shule. Kuvikwa uwezo toka juu. Huu uwezo unaotoka juu ndio unaotudistinguish, ndio unaotutofautisha. Matendo sura ya kwanza. Matendo sura ya kwanza. Tunaangalia tu neno la Mungu linasema nini. Alisoma Daniel, alipoona akasema, mimi siitafuti maelezo hii. Hii inaenda mbele za Mungu na mtaka kwa njia ya maombi, dua, kufunga, kuvaa nguo za magunia na majivu. Na ndugu yangu, alipofanya hivyo Mungu aliitika. Yesu anawaambia wanafunzi wake kabla hajapaa, anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hii ndio ahadi. Roho Mtakatifu akija juu yetu, sio kwamba tutanena kwa lugha tu, bali tutapokea nguvu, power, dunamis, baruti, ili tuwe mashahidi Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria na hata miisho ya nchi. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4, kama sikosei, mstari wa 33. 33. Anasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi. Haikuwa porojo na maneno, kulikuwa na nguvu nyingi katika ushuhuda walikuwa na utoa wa kufufuka Yesu. Anasema na neema nyingi ikawa juu yao wote. Angalia hii. Kwa hiyo kama hatutoi ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, tumebaki na porojo, tumebaki na theolojia, tumebaki na falsafa. Kwenda kwenye chumba cha maombi, twende kwenye chumba cha maombi, tukatulia huko, tukautafute uso wake, tukamtake kwa njia ya maombi, kwa njia ya dua, pamoja na kufunga, kuvaa nguo za magunia na majivu. Na tunapozungumzia kuvaa nguo za magunia na majivu, ni kujidhili na kujinyenyekeza mbele za Mungu aliye hai. Hebu angalia kitabu cha Matendo sura ya 5. Matendo sura ile ya 5 na mstari wa 12. Anasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleiman. Wafikiria, kwa mikono ya mitume ishara na maajabu mengi yalifanyika. Hatulioni hilo katika maisha yetu, katika kanisa na katika huduma. Lazima turudi kama Daniel, Kamtake Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya dua, pamoja na kufunga, kuvaa nguo za magunia na majivu. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume tena sura ile ya 9, Matendo ya Mitume sura ya 9, ana Matendo ya Mitume sura ya 19, sorry. Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa 11 na mstari wa 12, anasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Sio kwamba Paulo alikuwa yuko special sana. Hata wewe unaweza ukatumika kwa kiwango hii, hata mimi naweza nikatumika kwa kiwango hiki, ila tukishasoma hivi vitu, je, tunajaribu kuvielezea, kuvitafutia theolojia ili kuviepuka visidhihirishwe katika maisha yetu, au tunakuwa kama Daniel, tunamwelekezea Bwana uso wetu kumtaka kwa njia ya maombi, dua, pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Mungu hana upendeleo. Angalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari, Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 34 na 35. Neno la Mungu linasema, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Na kitabu kile cha Warumi sura ya 2, Warumi sura ya 2 na mstari wa 11 anasema, Warumi sura ya 2, Warumi sura ya 2 na mstari wa 11, neno la Mungu linasema, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Kwa hiyo namna alivyowatumia watu kwenye kanisa la kwanza ndivyo anavyotaka atutumie wakati huu. Tumesoma yale maneno ya Yesu, namna alivyomtumia Yesu ndivyo anavyotaka atutumie na sisi, na hata kwa kiwango cha juu zaidi kuliko kile. Ila sasa lazima tujanjaruke, lazima tufahamu, tujifunze toka kwa Daniel. Aliposoma akajua kwa kuvisoma vitabu, akajua kwa kuvisoma vitabu, akamwelekezea Bwana uso wake, akamtaka kwa njia ya maombi, dua, pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 na mstari wa 4 na wa 5, Paulo anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Mtu wa Mungu sikia, theolojia ni maneno ya hekima ya kushawishi akili za watu. Theolojia ni maneno ya hekima, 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 sio maneno ya kipumbavu, ni maneno ya hekima, lakini ya kushawishi akili za watu. Paulo alikuwa mwanatheolojia, lakini Paulo anasema neno lake na kuhubiri kwake hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kanisa, sisemi kwamba theolojia ni mbaya, Nachosema, theology cannot get the work done. It is the power of God that will get the work done. It is witnessing the resurrection of Jesus Christ with a demonstration of power that will get the work done. Theolojia haitakamilisha hii kazi. Ni nguvu za Mungu ndo zitakamilisha hii kazi. Ni kushuhudia kufufuka kwake Yesu Kristo kwa udhihirisho wa nguvu ndio kutasababisha hii kazi iweze kufanyika na iweze kumalizika. I have no problem with theology whatsoever. Kama ambavyo sina tatizo na fizikia, sina tatizo na kemia, sina tatizo na medicine, sina tatizo na uhandisi, sina tatizo na uhasibu, kadhalika sina tatizo na theolojia. But these things cannot get the work of the cross done. It cannot get the Great Commission done. It is a demonstration of power that will get the work of the Great Commission done and completed. Hivi vitu haviwezi vikasababisha kazi ya Mungu ikamilike. Ni udhihirisho wa nguvu za Mungu ndio utapelekea mataifa wakamjie Yesu Kristo na waje msalabani kutafuta wokovu kwa huyu Yesu aliangikwa msalabani, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza hicho hicho sura ile ya 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 20 anasema, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Tafsiri nyingine anasema ufalme wa Mungu hauwi katika neno tu bali katika nguvu pia. Kwa hiyo ambatanisha theology yako na demonstration of the power and of the Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuwe na ambatanisho kati ya theolojia tunayohubiri na udhihirisho wa nguvu na wa Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiangalia, sijui kama tutapata ili andiko haraka, kitabu cha Warumi, angalia injili aliyokuwa anaihubiri Paulo, kitabu kile cha Warumi sura ya 15 mstari ule wa 18 na kuendelea. Anasema, maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo. Tatizo tulilonalo katika siku zetu, injili yetu ni neno peke yake, matendo yamepungua, na yakiwepo ya kuchakachuliwa, ya kuchakachuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa nguvu za ishara na maajabu na katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko, nimekwisha kuihubiri injili ya Kristo kwa utimilifu. Ili injili ya Kristo itimilike, lazima iwe na neno sahihi na iwe na udhihirisho wa nguvu, ishara na magawanyo mbalimbali ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivi vitu tunavisoma, Mungu hajaweka demand si ndo tu hivyo. No, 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 no. Mungu anatupa tusome hivi vitu ili tutambue kwamba it can be done. Na kama Daniel tumwelekezee Mungu uso kutaka kwa njia ya maombi, kwa njia ya dua, pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nakumbuka nguo za magunia na majivu sio ukavae magunia na kujipaka majivu, ila nguo za magunia na majivu ni kujidhili, kujishusha, kujinyenyekeza mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie tena kitabu kile cha Waebrania. Kitabu kile cha Waebrania, Waebrania sura ya 2 na mstari wa 3 na wa 4. Waebrania sura ya 2 na mstari ule wa 3 na mstari ule wa 4. Anasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Kama Mungu alishuhudu pamoja nao kwa ishara, kwa ajabu, kwa nguvu za namna mbalimbali na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyoona vyema mwenyewe. Kwa nini tusimwelekezee Bwana uso ili na sisi pia akashuhudu pamoja nasi kwa ishara, kwa maajabu, kwa nguvu za namna mbalimbali na magawanyo ya Roho Mtakatifu kama atakavyoona vema mwenyewe? Kwa nini tunaridhika na kiwango chini ya hiki ambacho kimeandikwa katika neno lake? Na isitoshe Yesu mwenyewe kwa maneno yake amesema tukimwamini kazi alizozitenda na sisi tutazitenda, na hata kubwa kuliko hizo, kwa sababu yeye anaenda kwa Baba. Na kwa sababu anaenda kwa Baba, alisema akienda kwa Baba atampeleka kwetu Roho Mtakatifu. Aliyemwezesha Yesu kufanya alichokifanya ni Roho Mtakatifu juu ya maisha yake. Roho Mtakatifu yule yule aliyekuwa katika maisha ya Yesu yuko katika maisha yetu, na anataka afanye kazi zile zile alizozifanya kupitia Yesu na hata kubwa zaidi, ili Mungu Baba atukuzwe kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 5 anasema ya kwamba Paulo anawaambia Wathesalonike ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Kwa hiyo injili inatakiwa iwafikie watu kwa nguvu, kwa Roho Mtakatifu na kwa uthibitifu mwingi. Hatuioni hii, tusitafute namna kuielezea, tumwelekezee Bwana uso kwa njia ya ili kumtaka kwa maombi, dua, pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Simple. Mungu hajafanya hivi vitu vifichike, viko wazi, lakini tuko tayari kuvifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie tena Samueli wa pili. Kuna maandiko mawili tuangalie, alafu tumshukuru Mungu. Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 7 na mstari wa 27. Anasema, kwa kuwa wewe Bwana wa majeshi, Mungu wa Israel, umenifunulia mimi mtumwa wako ukisema, nitakujengea nyumba. Kwa hiyo kuna ufunuo ambao Daudi aliupata. Tunaposoma maandiko vile vile kuna ufunuo kuhusu utendaji wa Mungu ambao tunaupata toka kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Alipofunuliwa na Mungu, na kuna kitu Mungu akasema na maisha yake kupitia ule ufunuo, kama ambavyo sisi tunaposoma neno la Mungu kuna kitu Mungu anasema na maisha yetu kupitia neno lake, kama ambavyo maandiko tumeyapitia kadha wa kadha katika broadcast ya leo. Anasema kwamba kwa hiyo mimi mtumwa wako nimeona vyema moyoni mwangu ni kuombe dua hii, kwa sababu kuna ufunuo aliupokea, akaanza kumwomba Mungu sawasawa na ule ufunuo, ili ule ufunuo alioupokea ukajidhihirishe waziwazi, ukajidhihirishe waziwazi. Tutaendelea kukubali kuwa chini ya kiwango mpaka lini? Kwa siku hizi 8 Mungu amea challenge maisha yetu na kuutafuta uso wake, kuutafuta uwepo wake, kumtaka yeye na nguvu zake, kutamani kuona nguvu zake na utukufu wake. Na ni juu yetu sasa kanisa kuchukua hatua katika kile ambacho tumekisikia, na niamini nikiwaambia, tutakapochukua hatua, tutakachoenda kukiona ni kwa kiwango. Kumbuka amesema tutafanya kazi kuliko zile alizofanya Yesu. Kumbuka katika hii semina tumeona kwamba utukufu wa kanisa la mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kanisa la mwanzo. Baba Mungu, umesema na maisha yetu kwa hizi siku 8 za hii semina ya kutafuta wewe na kutafuta uso wako. Kama Daudi, sasa Mungu tunasema moyo wangu umesema, baada ya wewe kusema kwamba utafute uso wangu, moyo wangu umesema Uso wako nitautafuta. We Mungu umesema kwamba tutaenda kukutafuta na kukuona tutakapoenda kukutafuta kwa mioyo yetu yote. Nasi tumeamua tunakwenda kukutafuta kwa mioyo yetu yote ili tukakuone katika maisha yetu. Mungu, kama Daudi kama Daniel alivyokuelekezea uso ili kutaka kwako kwa njia ya maombi, dua pamoja na kufunga, kuvaa nguo za magunia na majivu, kadhalika ndivyo itakavyokuwa katika maisha yetu, ili tukauone mkono wako, ili tukauone uweza wako. Tunatamani kuona nyakati za kuburudishwa zikiachiliwa kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naitwa Mchungaji Carlos Ricky Wilson Kirimbai. Kama unatamani kupokea haya masomo moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp, tafadhali nitumie message ya WhatsApp yenye majina yako kamili kuja 0786312131. Na kama uko kwenye jiji la Dar es Salaam na unatamani kuja kushiriki pamoja nasi katika ibada kila Jumapili katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu, iko mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam, kuanzia saa 4:30 asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana tunakutana pale. Namna nyingine ya kufika pale, wewe ukiulizia tu shule ya sekondari ya wasichana Kisutu, ukifika ndani ya uzio huo huo ambayo shule ya sekondari ya wasichana Kisutu ipo, kuna shule ya msingi Kisutu, na upande wa shule ya msingi katika ukumbi wao tunakutana pale kila Jumapili kuanzia saa 4:30 asubuhi mpaka saa 7. Lakini pia Jumapili hiyo hiyo kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 tunakutana wale wenye nafasi ili tuweze kuja kuomba. Lakini vile vile siku ya Jumamosi kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni, saa 9 alasiri mpaka 12 jioni tunakutana tena kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya ibada ya siku inayofuata, lakini vile vile kwa ajili ya maono mazima ya huduma na mengine ambayo Mungu anaweka mioyoni mwetu tuyaombee kwa habari ya nchi yetu. Karibu sana Jumamosi kwenye maombi, karibu Jumapili asubuhi kwenye maombi, na karibu Jumapili katika ibada. Kuna uwezekano tukabadilisha venue ya mahali tunapofanya ibada zetu. Hilo jambo bado tunalifuatilia, lakini litakapokuwa vizuri tutawafahamisha, tutayafahamu hilo. Lakini vile vile kumbuka, siku za nyuma nishawahi kuwashirikisha kuhusu ibada za mafundisho za katikati. Ibada za mafundisho za katikati. Nilikuwa na muamini Mungu kujenga uwezo wa kivyombo kwa ajili ya kuanzisha hiyo ibada. Sikutaka kutumia vyombo vya kanisani kwa ajili ya hilo. Nilikuwa nataka tuwe na vyombo separate ya kufanya hii huduma ya katikati ya wiki, na hiyo pia mtapata taarifa siku si nyingi, tutakuwa tukikutana, tutakutana wapi kwa ajili ya mafundisho katikati ya wiki. Mungu awabariki, Mungu awatunze.